Nafasi hii ya kuwepo au kualikwa kwenye mjadala huu. Ninafikiri kwamba katiba ni chombo cha muhimu sana katika mustakabali wa taifa lolote, kwa sababu ni makubaliano ambayo ni ya wananchi wote kama sehemu ya taifa moja, na kwamba namna gani twende pamoja kama taifa kwa manufaa ya wote, maendeleo ya wote ambao ni wa taifa letu hili. Umezungumzia au umeuliza kwamba namna gani tuweze kutoka kwenye mkwamo. Kutokana na hii elimu ambayo tumepata hapa, ninafikiri ni muhimu sana kwamba mchakato wa kuwa na katiba mpya ulikwisha kuanza, na hapa imetajwa kama katiba ya Warioba, na mimi ninafikiri kuna haja ya kurejea katika mchakato ule, na mchakato ule ulianza tangu wakati wa awamu ya nne, na Mheshimiwa Rais tuliye naye sasa, kwa bahati nzuri sana ni alikuwa sehemu ya ule mchakato. Kwa hiyo ningeliona kwamba ungefika wakati kama taifa turejee sasa pale ambapo ile katiba au rasimu ya katiba ya wananchi iliongozwa na Mheshimiwa Warioba iweze sasa ikarejewa. Lakini ninamuelewa sana Mheshimiwa Rais kwa sasa anaposema tusubiri kidogo. Ni kweli hata kama anayo nia hiyo, ni mapema mno kusema kwamba tuanze sasa hivi katika upya huu kujadili au tuseme kuingia katika mambo ya kushughulikia katiba. Kuna mambo anahitaji kuyaweka sawa kama kiongozi mkuu wa nchi. Kwa hiyo ni muhimu, mimi ningelisema badala ya kufanya viraka viraka, tumesikia ile ya mwaka wa 1977 imeshafanyiwa viraka mara 14 au marekebisho. Ni muhimu na bado pamoja na marekebisho hayo tunaona kuna mapungufu makubwa tu. Kwa hiyo neno langu lingelikuwa kwamba wakati ni muhimu, wakati umefika, au tuseme tumwombe sana Mheshimiwa Rais ili subiri kidogo isije ikawa ni ya muda mrefu, bali mapema inavyowezekana kurejea katika mazungumzo ya pale ambapo tuliishia katika katiba ya Warioba. Kubwa sana ninalofikiri, na hapa limetajwa vile vile, ni kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania kweli, kama alivyosema mzungumzaji wa mwisho, Tujue maana ya katiba, tujue heshima ya katiba, kwamba katiba sio kitu cha kuchezea chezea tu hivi hivi mtu anavyotaka, bali tuweze kuiheshimu na kuifuata katiba tunayokubaliana. Haijalishi ni katiba mpya au tulionayo hii ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa, lakini ile kuheshimu katiba.
Ni muhimu. Sasa kama wananchi hawana elimu ya kutosha kuhusu umuhimu, maana ya katiba, heshima ya katiba, basi hata mtu mmoja akaamua kuikanyaga tu, unajua wananchi wataona ni jambo la kawaida, lakini wakielewa maana yake, basi watajiingiza kikamilifu katika kuilinda katiba ya nchi yao. Labda mimi ningesema tu kwa kifupi, kwa sasa ndio maoni yangu, na labda Magafu pale alisema watu hawajali sana katiba ikikanyagwa kwa sababu hawakushirikishwa katika kuiandaa. Mimi sidhani kwamba hiyo iwe ndiyo sababu. Bado katiba tulionayo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetubeba kipindi chote ya pamoja na mabadiliko na nini, lakini bado ndio imetubeba mpaka sasa na ina heshima yake. Kwa hiyo tusitumie sababu ya kwamba haikuwa katiba ya wananchi, kwa hiyo inaweza ikafanywa mtu anavyotaka. Tulinde heshima ya katiba.
Asante sana, Dr. Fredrick Shoo kwa opinioni yako, na ningeomba tena kwa mchokoza mada mwingine Dr. Exveri Lwaitama, mwanazuoni, mshauri na mchambuzi wa sera na siasa ndani ya nchi pamoja na kimataifa. Nini mtazamo wako kuhusu mchakato wa katiba? Kumekuwa na sitofahamu pale tutakapoanza, tutaanza na mguu gani, mkwamo tutatokaje? Lakini hapa kuna version mbili za katiba na nazizungumzia sana mimi kama moderator kwa sababu watu tuliweka nguvu sana kwenye mchakato wa katiba, achilia mbali namna ambavyo pesa na rasilimali nyingi zilitumika, billions of money kwenye mchakato wa katiba, lakini bado tuliona hata kama si kwa 100% wananchi tulipewa fursa kupitia mabaraza, kupitia kata zetu na maeneo mbalimbali kuweza kuchangia wakati wa tume, makusanyo ya maoni kupitia tume ya Warioba. Sasa kuna version mbili zilizotoka, kuna Warioba version na kuna Chenge draft.